Kama kuna jambo ambalo Mungu ametufumba wanadamu ni kifo. Nilipopata taarifa ya kifo cha mwenyekiti wa CCM wa wilaya Kondoa kutoka kwa mkuu wa wilaya ya hapa Dr. Mkanaji, mwanzo sikuamini, nikamuuliza mzee Kova mwenyekiti? Akaniambia ndio. Amezungumza kwa uzuri sana hapa mwenyekiti wa CCM, mwenyekiti wa halmashauri. Toka siku ya kwanza naonana mzee Kova, nilivutiwa sana na yeye. Mzazi aliyekuwa anaona fahari kwamba aliumia ili watoto wake wasome. Na nikawa namwambia mzee Kova, ipo dhana kwamba watoto wetu wa Kondoa wengi wanafanya vizuri sana kwenye madrasa, lakini wanapata changamoto ya kufanya vizuri kwenye taaluma. Nikawa namwambia mzee Kova, mimi nisoma madrasa nikiwa mdogo sana, lakini watoto hawa wanaofanya vizuri kwenye madrasa wenzao wanapata division 1, kwa nini hawa kwetu wanapata challenge kwenye masomo? Akaniambia mkuu wa mkoa, hili wewe tafuta siku ya mkutano nije mimi niwaambie, na nitawaita mabinti zangu mimi. Yule mzee alijaliwa sana. Tuliwahi kupata hapa kamati ya mawaziri 6, tukaenda kwenye mgogoro wa pori la Kungunelo. Mzee Lukuvi pale, waziri Lukuvi akamaliza kile kikao, mzee Kova akafanya pale dua moja kubwa sana kwenye mkutano ule, mgogoro wa pori la Mkungunelo. Lakini ni kweli amesema mwenyekiti wa halmashauri, vikao vyote alikuwa ni mtu ambaye nilikuwa nikimuomba afanye dua. Kwa sisi kama viongozi wa mkoa tumepoteza mtu ambaye alikuwa ni kiongozi anayebeba hekima sana. Umeona mahubiri hivyo mafupi? Kova alijenga misikiti. Mahubiri mafupi sana. Kova nyumbani kwake alikuwa na chumba. Wanakuja wageni wa msikiti kutoka Tanga, wana chumba chao. Mahubiri mafupi sana. Lakini naamini mashehe mnapata kazi kubwa sana kuhubiria mtu ambaye ana anwani. Kweli muumini mwenzetu mko naye wakati wote, Ramadhani mko pamoja, kaswida mmeimba pamoja, madrasa pamoja, lakini tunasema tunajenga msikiti pale. Huna uwezo wa 500, peleka ndoo ya mchanga. Huna ndoo, basi nenda sikio kibarua. Hebu tafuta thawabu kwamba hivi shehe atakaponihubiria, wote mlioko hapa sema Mungu akiniita hapa nilipo nahubiriwa nini? Haya ujumla tu. Marehemu alikuwa mcheshi, kila mtu mcheshi kwa sababu sio mnyama. Marehemu alikuwa mtu wa watu, hawezi kuwa mtu wa miti marehemu. Hizi sifa za ujumla hizi huku duniani ni lazima tutafute. Lakini marehemu amejenga msikiti Dar es Salaam, akakumbuka na nyumbani kwetu takakohifadhiwa, takakoswaliwa. Leo tungesema marehemu amejenga msikiti Dar es Salaam, wote hapa Kondoa shangaa, marehemu jamaa alijenga msikiti, mbona sisi msikiti wetu hapa huna hata dirisha? Marehemu amejenga msikiti hapa, lakini nyumbani kwake aliyaishi matendo na maisha ya Allah. Unaenda kwa Kova, ana chumba ambacho wanapokuja wageni wana mahala pao. Wangapi sisi nyumba zetu? Wangapi? Wangapi? Kwa hiyo tunapoteza mtu ambaye ana historia itakayoishi. Msikiti utaishi kila atakaye swali, hata tusiposema atakuja mtu aseme ule msikiti kuna mtu anaitwa Kova. Kova yule polisi? Hapana, kaka yake yule polisi ndiye aliyejenga pale. Kwa hiyo familia mko kwenye majonzi makubwa, lakini huyu mzee ili jina lake liishi, jina lake lidumu. Nyumba hii amelala mtu mwema sana kwenye jamii ya watu wa Kondoa na Dodoma. Tutunze hili jina, tutunze hii heshima. Sasa yale ya serikali sisi tumeleta ubani, lakini kwenye ile 40 sisi watu wa Musoma, mtu mzima akifa mnachinja. Kwa ile siku ya 40 mimi nitaleta ng'ombe wangu mimi tu kama rafiki wa huyu mzee, ile siku ya 40. Na kama sitapata ratiba, shida ya ratiba, na mimi mwenyewe nitakuja ile siku ya 40 ya huyu mzee, kwa sababu nimemuona mtu ambaye ni mwema. Unazungumza na mtu unatamani kwamba Mungu akikupa utu uzima ufanane na mtu aina hiyo. Natoa pole sana kwako Kamishna Kova kwa kumpoteza kaka yako. Natoa pole kwa watoto wamepoteza baba ambaye aliona fahari ya kwamba nimezaa watoto wenye faida. Lakini natoa pole kwa Chama cha Mapinduzi. Kondoa hapa kisiasa walikuwa na makundi mengi ya hovyo sana, lakini mzee Kova aliwaunganisha.
Na kama mna mtihani mkubwa ni kupata product nyingine ya mtu wa aina hii atakayewaunganisha, asiwagawanyishe, mtu ambaye hakuwa na tamaa, mtu ambaye hakununuliwa, mtu ambaye hakusengenya mtu, mtu ambaye hakuwa na fitina, mtu ambaye hakuwa na majungu. Na wana CCM wote chini ya Kova wakajua kwamba tuna mwenyekiti, tuna baba, tuna mzazi, tuna mlezi. Halmashauri, Mungu awajalie mpate mwenyekiti ambaye wakati wote atabaki kuwa mlezi wenu kwenye maendeleo. Kova aliguswa sana maendeleo ya Kondoa zote mbili, Kondoa mji na Kondoa vijijini. Na sisi kama viongozi wa serikali ya mkoa hatujaja tu kwa sababu ya madaraka, tungetuma watu. Lakini mimi na katibu tawala Dr. Fatma tukasema huyu mzee alikuwa rafiki yetu, alituunga mkono kwenye kila ajenda ya maendeleo, lazima na sisi tushiriki kumzika safari yake ya mwisho. Niwashukuru sana ma DC, wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama ambao wakati wote walimuona Kova akiwa hai anazungumza. Tukibaki kwenye magari tunasema huyu mzee ana hekima sana, alisoma wapi, alifanya nini? Lakini leo tunamuona amelala, tunamtakia pumziko jema. Na sisi tunasema kila mmoja, Mungu atujalie kifo chema.